Huyu ba mdogo wa Mdoli baada ya kumnyonga Mdoli nusu aweze kupoteza maisha kama hivi,
Hakikisha kwamba
akaona haitoshi, amekuja kumteka Karobo. Lengo la baba yake mdogo na Mdoli kumteka Karobo ni nini? Perfect. Nimeshajua ni kitu gani, nitakwambia hapo mbele. Halafu nashindwa kuelewa mganga alikuja kumwambia nini Hans. Nafikiri alikuja hapa kwa lengo la kumtishia Sonia ili aweze kumtafuna tena. Hebu sikiliza hapa.
Hapana, hatuwezi kuongelea hapa. Kama vipi tutoke nje?
Kwa nini mganga alikuwa na sita sita kuongea kile kitu ambacho kimemrejesha hapa nyumbani? Muda huo nimefurahi sana kuona Mdoli amekubali ombi la Baba Joan au tuseme Baba Karobo kuweza kuwa mme wake. Sasa hebu naomba haraka haraka tutafakari namna ambavyo tunaweza kuandaa kamati smart ili ndoa ikifika kila mmoja awe kwenye segmenti yake muhimu. Mimi binafsi nitakuwa MC. Sasa wengine mchague vitengo ambavyo mtahitaji kujipachika. Hebu tizama namna Mdoli aliweza kumjibu Baba Karobo baada ya ombi lake, lakini pia angalia namna ambavyo Kichupa au Kisoda na Karobo walivyokuwa wakiimba wimbo mzuri katika kuwatakia safari njema ya mahusiano kati ya mke na mume wajao.
Baba Karobo, nakupenda pia.
Wanameremeta, wanameremeta.
Wakati huo Fashion ameona isiwe kesi, huyu Kizibo lazima nimzibue masikio yakae sawa. Sasa amemfukuza na kumpatia talaka ambayo haijasainiwa. Je, ina maana kwamba anaweza kumwacha kwa staili hiyo? Na vipi kama Kizibo akaamua kuichana hiyo talaka bila kuisaini? Hauoni kama mambo ni magumu? Na swali jingine, huyu Kizibo anaelekea wapi? Hebu cheki kwanza huu mparangwano.
Unanifukuza?
Wewe mpumbavu nini wewe? Yaani mimi nakuzeesha. Ikiwa mimi mwenyewe nilikuchukua kwa mzee hivyo hivyo. Mwana kwa mbichi wewe. Hebu nenda kwenu huko wewe. Hebu shika.
Haitoshi, Rahasa amesema hawezi kufocus na Remi. Wakati huo Remi anaonesha namna ambavyo amefall in love na anafaa kuwa mke mzuri wa Rahasa. Hapa kuna nini?
Hii ishakuwa mbaya tayari. Mbona kama hisia zangu juu ya Remi zimekufa kabisa.
Perfect. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafanya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, alafu nikupitishe katika concepts tano ambazo tutazichambua ili kuweza kuifocus next episode. Tukianza na concept ya Karobo kutekwa na baba yake mdogo na Mdoli, tukio kama hili
Mama! Mama!
linaweza kuwa limepangwa na baba yake Mdoli kwa lengo la kutaka Mdoli aweze kurudisha mali kwa baba mdogo wake ama kutokee mgawano sawa wa mali ambazo Mdoli anazimiliki. Exactly, inaonekana kama kulikuwa kuna ugomvi fulani ambao unaendelea. Sasa sijajua hatima yake itakuwaje, ila huu ni mtego ambao baba yake mdogo anahitaji fidia kutokana na kile ambacho Mdoli amejigamba kwamba mali zote zipo chini yake. Je, atakubali? Na ndiyo maana amekuja kumteka Karobo ili kwa sababu anajua kwamba Mdoli anampenda baba Joan au baba Karobo. Kwa hiyo amemteka ili apate fidia kwa mlengo wa kwamba wasipompatia fidia lazima Karobo atafanywa kitu kibaya. Haki ya Mungu, huyu mtoto anapitia magumu sana.
Mama! Mama!
Then tukija huku kwa mganga, kwanza nafikiri dhamira kubwa ya mganga ni kuweza kumtafuna Sonia, na amekuja hapa kwa Hansi ili kujaribu kuona je, Sonia anaweza kusimama katika msimamo wake wa awali ama anaweza kuchomoa. Sasa kwa situation ya Sonia kuweza kuzimia, huku kujizimisha ni kwa makusudi ili mganga asiweze kuzungumza na Hans katika kile ambacho kimemleta. Sasa kuzimia hakuna shida. Shida ni kwamba mganga anahitaji kufanya mazungumzo ya private na Hans aweze kumwelekeza kuhusu ABC. Na nikafikiri kwamba lazima atakuja kumwambia kitu tofauti na kile ili asiweze kupishanisha mahusiano yao, halafu baadaye akapata nafasi ya kuzungumza na Sonia ili aweze kumtafuna zaidi na kumwambia mimi sijamwambia mmeo kwamba una ABC, ila nimemwambia kitu kingine ili walau ufahamu kama nina uwezo wa kufanya jambo lolote. Kwa hiyo ukitaka nimwambie basi usinipatie, na ukitaka nisimwambie basi unipatie. Patamu hapo. Na kama atamwambia kwa wasaa huu, if possible I mean, akamwambia ukweli Hansi, maana yake Sonia anaenda kuachwa. Na wakati huo Sonia anaachwa, kule nyumbani Mdoli ameshakubali kwamba Baba Karobo awe mume wake rasmi. Patamu hapo. Nafikiri lengo ambalo linakwenda kutokea ili Mdoli aweze kuolewa na Baba Karobo, lazima talaka itolewe, si ndio? Sasa kama mganga hataweza kumwambia Hans kulingana na kile ambacho kimehappen, basi imani yetu kubwa ni kwamba lazima Sonia aweze kupewa talaka, alafu baadaye mambo yaje kuwa magumu as iweza kuianalyze episode iliyopita. Tukija upande wa Kizibo pamoja na Fashion, kuna swali nataka nikuulize la msingi sana na unapaswa kulijibu kwa mujibu wa kile ambacho nitakuwa nimekuuliza. Mkipeana talaka, yani mwanaume kama hivi Fashion amempata talaka Kizibo na talaka ile haijaweza kusainiwa, Kizibo akaondoka na ile talaka, maana yake hakuna muachano kati yao kwa sababu mmoja hajaridhia. Je, Kizibo bado ni mke wa Fashion hata huko aendako au sio mke? Kwa sababu kama inafahamika kisheria, even hata kwenye tamaduni, mwanamke akipewa talaka au akiambiwa aende akapumzike for 6 months, yani miezi 6, baada ya hapo ikizidi, asiporudi au asipoitwa na mume wake, maana yake anakuwa ameachwa. Sasa swali ni je, kwa huu mparanguano Kizibo anaenda wapi?
Tambui, wewe mpumbavu, sikuhitaji nakwambia. Hebu kwenda bwanako wewe, maneno mengi ya nini? Kama wewe ulikuwa mwanamke kweli, ungesaini talaka leo nikuone.
Binafsi nimewaza kwamba Kizibo safari yake anaelekea kwa kaka yake ambaye ni Baba Karobo, au anaweza akafunga safari mpaka kwa Mr. Mziki ili wakaiendeleze yale ambayo jana walikuwa wakiyazungumzia kama hivi.
Asante sana kwa kunifanya nionekane mwanamke.
Na muda huo sijajua Fashion dhumuni la kumfukuza Kizibo anataka nyumbani hapo amlete nani. Nina mashaka kwamba huenda Fashion alipoenda kuzungumza jana na Nasra alikuwa na mpango wa kupenyeza mwanya wa kuweza kumweka Nasra katika wakati mzuri ambapo anaamini kwamba talaka ndio kitu cha msingi sana. Sasa kumbuka kwamba talaka haijasainiwa. Je, Fashion anaweza kuishi na Nasra kwa staili hiyo, au tuache kama jinsi ambavyo alisema kwamba Fashion yupo na lengo la kumsaidia tu na asiweze kumuogopa?
Naomba unifanye mimi kama sehemu ya msaada wako kwenye maisha yako. Ndio maana nakwambia kuwa huru na mimi. Au hutaki kuniamini?
Then tukija kwenye concept ya Rahasa na Remi, binafsi nimewaza kwamba naona kama Rahasa amefanya kukurupuka, lakini yawezekana hisia zake zipo sahihi kwa sababu behind lazima kuna kitu ambacho amekithink before. Kwa hiyo anapokuja kusema Remi hapaswi kuwa mke wake kwa sasa, yani harakati hizo anawaza vipi kuhusu Kizito kwa sababu ni mzima wa afya. Na Kizito alisema raundi ijayo lazima aje ahakikishe kwamba Rahasa, naamini ndoa ya Rahasa na Remi haiwezi kutimia. Nafikiri ndicho kitu ambacho Rahasa kimemsense kwenye kichwa, anaogopa kupishanisha hisia zake ziende mbali zaidi na kuanza kufanya matokeo mazito even hata ya kuweza kuua. Kwa hiyo sijajua kwa namna ameamua kulala na kupumzika ili aweze kuamka na kupata chakula, ni mambo gani ambayo atayatafakari na mwafaka upi ambao ataufikia baada ya kuonekana Remi amebadilika kila kitu na sasa yupo smart. Binafsi nimeumia sana kuona Karobo ametekwa, halafu tunamwona John akiwa anahangaika kuweza kuomba msaada kama hivi.
Mama! Mama!
Muda huo nikacheka namna nimefurahi tuseme kwa jinsi ambavyo Kizibo amedungwa kofi moja matata linaitwa Atasa Atasa. Ameondoka na talaka na kofi juu. Tamu hiyo. Upande wa Mdoli kunyongwa kwa kiasi hiki nimeumia sana. Kuna baba mdogo wa aina kama hii wana uchu wa mali, hakika wanapaswa kuwekwa mbali. Unajua ndugu anaweza kuwa ndugu yako kwenye baadhi ya mambo ambayo ameegemea kuyapata kwako, ila kuna baadhi ya mazingira hawa ndugu hapana, kwa kweli tunapaswa kuwa nao makini sana, na ndio maana even hata kwenye jamii Unapokuwa kwa mfano mimi, sawa, Mungu ametubless, familia ya Kibox Media imekuwa ina zaidi ya wafuatiliaji 190,000 na, si ndio? Katika hao ukute wanafamilia, mimi binafsi najua ni wawili au watatu, wengine wote wapo na mambo yao. Kwa hiyo kuna muda familia inaweza kukuletea faida na hasara kwenye maisha, na kuna watu wanaweza kukubeza na wengine wanaweza kufanyaje, kukuinua. Sasa huyu baba mdogo lengo lake ni kumkandamiza mdoli ili asiweze kufanikiwa, ila sisi tunasema hivi, palipo na nguvu ya baba Karobo lazima mdoli atasimama. By the way, kwa leo tupo na hizo concepts, nadhani nimechambua kwa kina na kila mmoja ameweza kuelewa. Sasa hebu niandikie maoni yako hapo kwenye comment section, una kipi cha kuweza kuzungumza juu ya hii series? Binafsi naona inanoga sana. Sasa sijajua wewe umejipangaje kwenye ndoa, even unamwonea vipi huruma mdoli kwa jinsi ambavyo amenyongwa? Unaweza ukajisikia kidogo ile, yani moyo unasema hapana, hapana baba mdogo, hiyo sio tabia nzuri. Make sure una like video hii kisha unafanya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.